Ya kupata zile taarifa siku ya tarehe 21 kwamba kuna vijana ambao wamefanya hivyo vitendo visivyokuwa vya kiungwana kwa mama zetu, sisi kama serikali tulichukua hatua. Tulichukua hatua kwanza ya kuanza operation kali sana, lakini kwa kushirikiana na wananchi tulitengeneza namna bora ya kubaini wahusika, kwa sababu kama mnavyojua hivi vitu wanafanya kwa faragha, kwa siri, lakini bahati nzuri wanaofanyiwa kwa namna moja au nyingine wanatambua zile sura za watu na ni watu ambao wanaishi nao, kwa hiyo walikuwa wanajua. Kwa hiyo tulifanya zoezi la kupiga kura ya siri na tumepata majina ya watu, na tulikuwa na majina ya watu tulipata kwa namna nyingine kupitia vyombo vya dola, na tumekamata idadi ya watu wa kutosha tu, wako mahabusu wanaendelea na upelelezi. Lakini juzi tarehe 20 nilisema yuko mtuhumiwa mmoja ambaye alitajwa sana na wale akina mama ambao walifanyiwa vile vitendo siku ya tarehe 20 kuamkia 21, ambaye alikuwa anaitwa Huseni, na nilisema lazima akamatwe. Serikali ina mikono mirefu, serikali ina macho makubwa. Hatimaye yule bwana alikimbia kimbia, kwanza alikimbilia Kagongo kwa mama yake, sio akasikia kwamba tunamtafuta, akakurupuka, akaenda Kagunga, sisi tukawa naye tu, akatukimbia, akaenda Kasulu. Hatimaye juzi jioni tukamkamata Kasulu. Jana ameletwa hapa kwa hatua zaidi za kisheria. Na leo hii limefanyika gwaride la utambulisho kusudi kuwatambua wale watu. Baada ya hapo hatua za kisheria zitaendelea, na kama nilivyoahidi, hatua kali sana tutawachukulia hawa mabwana za kisheria. Na yani nitafurahi sana kama watafungwa tena, sio mwaka mmoja, sio ikibidi maisha. Tuna takriban kama vijana 9 hivi. Ukimweka na yeye anakuwa kama 10. Na bado tunaendelea, hatujaisha kwa sababu tuna listi kubwa tu tunawatafuta. Unajua hii kitu haijaanza jana au juzi. Kwa hiyo kupata idadi kamili ni ngumu, na idadi kamili unaipata kwa wale ambao wameripoti polisi. Juzi nilisoma idadi ya kwa miaka. Ninaweza nikawapeni hiyo listi mkihitaji, ambao waliripoti polisi. Lakini wako wengi ambao walifanyiwa hawakuripoti polisi. Na nimewashauri kwamba kuanzia sasa hivi likitokea tatizo lolote la namna hiyo na jingine lolote, ni vizuri kuripoti polisi. Usiporipoti polisi inakuwa ngumu sisi kufanyia kazi.